Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihil karim nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Africa TV katika kipindi chako cha kuenea kwa Uislamu, kipindi ambacho kinakujia kutoka hapa hapa kwenye studio zetu za Africa TV. Niko naye Sheikh Zuberi Rashid. Kabla sijakueleza nini ambacho tumekuandalia, nimpe nafasi Sheikh ili aweze kukusalimieni. Karibu sana Sheikh.
Asante. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Thumma salatu wassalamu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam, amma ba'd.
Sallallahu alaihi.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na zake na jamaa zake. Kwa mara nyingine tena tumekutana katika studio yetu ya Africa TV Swahili kwa ajili ya kuendelea kufanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kuelekeza umma na kufahamisha katika mada yetu hii ya ueneaji wa Uislamu. Watu waweze kupata fikra jinsi gani Uislamu uliweza kutoka ulipokuwa na kufika hapa tulipo, changamoto na mambo mbalimbali yaliweza kutokea. Kwa inshallah tuombe ndugu watazamaji tuwe nao pamoja mwanzo mpaka mwisho wa vipindi vyetu inshallah.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa TV, hapa sasa tunaanza safari nyingine mpya. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumeona changamoto ambazo Mtume alizipata akiwa katika mji wa Makka. Sasa hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshaanza safari kuelekea Madina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nadhani baadhi ya mambo ambayo yamekumbana nayo njiani umeweza kuyapata katika vipindi vyetu ambavyo vimeweza kupita. Leo hii biidhnillah, nikiwa pamoja na Shekhe kwa kushirikiana pamoja, tutaangalia jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuingia Madina. Tumeona kabla hajafika, tumemwona kwamba Suraka alishakuja na kuweza kumkutia Mtume sallallahu alaihi wasallam njiani na mambo ambayo yaliweza kumtokea. Pia nadhani Shekhe ameweza kuyaeleza japo kwa ufupi, lakini kikubwa zaidi tunachopenda kukufahamisha mtazamaji, vipi Uislamu uliweza kuwafikia watu, mtazamo ambao watu wako nao kwamba Uislamu ulienea kwa upanga, Uislamu ulienea kwa mtutu, kwa lugha nyingine, ni kweli ama si kweli? Hizi ni baadhi ya dondoo, njia ambayo Uislamu uliweza kukufikia mpaka leo hii tunajigamba kwamba ni Waislamu. Kuwa nasi hadi pale mwisho wa kipindi chetu.
Naam.
Naam Sheikh, nadhani safari yetu tunaiona ina mwelekeo mzuri.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia Madina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Labda jambo la kuanzia tuangalie mapokezi yake, vipi aliweza kupokelewa katika mji wa Madina. Tunatambua kwamba wakati huu, ina maana tukichukua picha kama ndo tungekuwepo katika wakati ule, hebu muangalie Saidina Umar radhiyallahu anhu yupo katika hali gani sasa hivi katika kipindi kama hichi, kwamba ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wale ambao walitoka kule wakaja Maka wakachukua bai kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamerudi tena Madina.
Na wale waliokuwa pale wanamsubiri.
Na wale ambao wametoka Maka wakasema bwana Mtume akamwambia jamani tangulieni, wametangulia wako Madina. Sasa Mtume anakuja. Hivi furaha ya kiasi gani? Wanasema mtu anaweza akalia kwa furaha, na mwingine anaweza muda mwingine akawa amecheka kwa ajili ya huzuni.
Naam.
Hili linaweza likatokea.
Naam.
Karibu sana Shekhe, ili tuweze kuangalia mapokezi ya watu waliokuwa Madina wanampokea Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam, safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilichukua takriban wiki moja. Kwa maana aliondoka siku ya Jumatatu na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika Madina siku ya Jumatatu.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini katika safari yake hii tumeona kwamba alikutana na Suraka bin Malik. Lakini kuna tukio lingine tu salama lilitokea njiani kabla kufika katika mji wa Quba ambao aliasisi msikiti pale, kisha akaingia katika mji wa Madinatul Munawwara.
Naam.
Afika katika nyumba moja ya Ummu Ma'bad, maarufu sana Ummu Ma'bad.
Subhanallah.
Ummu Ma'bad mwanamama huyu alikuwa na mmewe na baadhi ya vijimifugo. Wamekaa kidogo nje ya mji. Kutokana na njaa waliokuwa nayo, wanahitaji chakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona kijumba kaenda kupiga hodi pamoja na jamaa zake. Piga hodi, anafungua mwanamama. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutakia na hali anamuuliza, bwana, nitapata chochote hapa? Hapa hakuna kitu. Mifugo kaondoka nayo mume wangu kaenda kuchunga huko.
Hapa na kijimbuzi kile. Kimbuzi chenyewe kinavyoonekana kile hakina dalili yoyote kwamba kinaweza kuwa na manufaa na sisi. Kwanza kimekondeana kidogo, kwamba nacho kile kile tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nipe idhini nikamwe maziwa kimbuzi kile pale. Akamwambia, ukambuzi kile? Akamwambia kile kile, nipe idhini. Ummu Ma'bad akampa idhini. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya muujiza yake ni hiyo. Yaani baada ya kukamata zile chuchu za yule mbuzi, sema zilijaa maziwa ghafla. Maziwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikunywa na jamaa zake. Ummu Ma'bad yakanywa. Isitoshe wakajaza na vitu vilivyokuwa pale vyote. Naona kwambia kwanza kujaza paka kijiko. Sababu ni jambo la kushangaza, haijawahi kutokea.
Sawa sawa.
Wakajaza tosheka. Tukio lilitokea kwa mujarrad wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kushika zile chuchu za yule mnyama.
Wakati huu linatokea tukio hili, Ummu Ma'bad si Muislamu,
Naam, si Muislamu.
wala Abu Ma'bad mwenyewe si Muislamu.
Si Muislamu. Ile tukio lile ndio liliwafanya kuingia katika Uislamu.
Ndio Uislamu unaenea hivyo, ni njia hizo za kuenea Uislamu.
Ndio unaenea Uislamu kidogo kidogo, hatua kwa hatua. Na hapa leo mtu anasilimu kwa matukio tu.
Sawa sawa.
Tuna tukio la ajabu kwamba huyu wewe mtume. Tunaingia katika Uislamu. Abu Ma'bad anarudi, anashangaa, anakuta kuna nini? Kumetokea kitu gani? Anakuta vyombo vimejaa maziwa, hali si ya kawaida.
Haya maziwa yametoka wapi?
Kama bana kamenijia hapa mtu fulani kwa hivi na hivi. Huyu atakuwa mtume wa Mungu. Ndio kuna mshairi mmoja ametunga shairi moja zuri sana kumsifia Umm Ma'bad na kumuelezea. Lakini mwisho wa shairi anakuambia, salu ukhtakum an shatiha wa inaiha fa innakum in tasalu shata tashhadi. Sasa muulizeni dada yenu Umm Ma'bad kujangwani anapokaa. Muulizeni kunako mbuzi wake alikuwaje, na muulizeni kunako vyombo vyake vilikuwaje baada ya kupata baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakika mkiuliza hata mbuzi atawaambieni kilichotokea.
Yule mbuzi mwenyewe.
Mbuzi atawaambia kwamba maana alionishika leo ni mtu mwingine, sio kawaida.
Sawa sawa.
Iko ni safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asubuhi Mtume sallallahu anaingia katika Sidi ya Quba, anaasisi msikiti pale.
Naam.
Watu wa Madina wakati huo wa Yathrib wanajua kwamba Mtume yuko njiani, ishatoka kwa anakuja.
Ameshatoka.
Na safari takriban ni wiki nzima. Kwa hiyo wakawa wanaangalia mahesabu yao yale. Na kila siku watu wanatoka kwenda nje ya mji jangwani kwenda kuangalia, wengine wanapanda juu ya miti.
Hawana raha kabisa.
Hawana raha, atatokea wapi, atatokea wapi, atatokea wapi, wanaangalia.
Subhanallah.
Atatokea huku, atatokea huku, atatokea huku, atatokea huku.
Natamani kama vile na mimi ningekuwepo kwa wakati huo.
Allahu raha.
Raha sana.
Yaani watu pale kila kuna wale ambao wakazi wa Yathrib hawajapata kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu tumeona kundi la mwisho lilikuwa 73. Kuna mamia ya watu wamebaki huko. Wana hamu ya kumuona huyu Muhammad ni nani?
Yuko vipi?
Yuko vipi kwani? Habari zake ziko vipi? Kwa kila mtu ana hamu kutaka kumuona huyu Muhammad anafananaje. Wakati huo kuna masahaba wake ambao amewaruhusu kuondoka. Wameshafika sasa, wameshakuwa wenyeji kule, wanataka wampokee Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa kila mtu hapa ana fikra zake kutaka kumuona huyu Muhammad yuko vipi? Huyu Muhammad anafananaje? Mtu anapanda juu ya mti kila wakati anachukulia, atokea huko hakuna. Baadaye anaona kwa mbali kama kuna kiwingu cheusi kinakuja, na anasema yule pale. Ile furaha ambayo tulikuwa nayo katika mji wa Yathrib ulizizima, yani mji wa Yathrib kwa masaa kadhaa ulibadilika. Unajua kuna hali za kutokea mkabadilika nchi nzima. Ndio ilitokea katika mji wa Yathrib. Wote wakabadilika, wote furaha zikawajaa. Isipokuwa tu Mayahudi wale ambao waliona kwamba sasa imeshakuwa balaa. Wote wamekuwa na furaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia katika mji wa Yathrib.
Allahu.
Watu wamejawa na furaha.
Furaha iliyoje.
Watu wanatamani wambebe. Mtu anaweza kutamani ambebe Muhammad pamoja na mnyama wake. Kaswa, mtu anatamani ambebe pamoja. Fika pale Mtume sallallahu alaihi wasallam walimpokea na kuna anashidi maarufu, tala al-badru alaina min thaniyati alwadaa wajaba shukru alaina ma daa lillahi daa.
Min thaniyati alwada.
Sasa unampokea mtu Ayuha almab'uthu fina.
Nadhani Ukitaja vitu kama hivyo nadhani kuna watu sasa hivi wanaotuangalia nadhani wana habari kubwa zaidi kuhusiana na vitu kama hivyo. Sana tena.
Mtume sallallahu anaingia katika mji wa Madina. Yani baada ya kufika tu jina likabadilika, wakawa sio Yathrib tena, Madinatul Munawwara, kwamba mji wenye nuru, yani ile nuru ameingia nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Kwa Madinatul Munawwara au Madinatul Rasul alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. sallallahu
Na maana yeye ndo kaja kubadilisha ile. Siku ukisikia Madina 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 palikuja kubadilikia hapo, yani baada ya Mtume sallam kuingia katika mji wa Yathrib, ili neno Yathrib likaondoka ukawa tena Madinatul Munawwara. Kwa maana sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshaingia sehemu ya amani, kafika salama, hajaguswa na adha ya aina yoyote, chini ya uangalizi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Naona alipata adha kidogo Sayyidina Abubakar kwa kugongwa na mdudu katika pango.
Lakini pia ameshapona
kwa dakika chache tu, kwa dakika chache tu. Bali safari yao imeenda salama na umeingia salama katika mji wa Yathrib ambao ulijulikana baadaye kama Madinatu al-Munawwara.
Kabla hatujatambua kwamba hali ya watu wa Madina na furaha yao yapi ambayo ilitokea tu, labda tutambue wakazi wa Madina haswa walikuwa ni wakina nani pale Madina pale, ukiachilia mbali katika vipindi vilivyopita tulipata maelezo kwamba pale kulikuwa na Maausi na Mahazraji, lakini labda tumeona kwa mfano labda upande wa Maka kabila kubwa zaidi ni Makureishi, hao ndio wengi zaidi. Lakini labda hapa upande katika hii Madina hasa wakazi wa pale ni akina nani? Tunasema kuna watu wenye mji, hawa tunasema hawa ndio wenye mji.
Wenye mji wao.
Wenye mji. Hasa wakazi wa Madina pale kwa kipindi hicho walikuwa ni akina nani?
Wakazi wa Madina hasa sema Bontown. Wenyewe pale Madina pale wenyewe kulikuwa na, kama sema, kuna makabila mawili, Aus na Khazraj. Lakini vile vile kulikuwa na Mayahudi ambao wanaishi katika mji wa Madina, Yathrib.
Mayahudi.
Mayahudi ambao ni makabila matatu. Kuna Banu Qainuqa, Banu Nadir na Banu Quraidha. Hao ni Mayahudi ambao walikuwa wanakaa katika mji wa Yathrib.
Sawa sawa.
Kulikuwa hakuna Manasara. Sababu semekana zama hizo Manasara walikuwa katika miji ya Yemen, kusini mwa Yemen na mji ya Sham.
Ndio.
Lakini ndani ya mji wa Madina kulikuwa hakuna kwa maana ya wakazi. Kwa kama walikuwepo labda wamekuja na kuondoka. Lakini kwa maana ya wakazi kulikuwa hakuna Manasara. Au wanasema sasa hivi Wakristo. Bali walikuwa pale ni Mayahudi. Na Mayahudi hawa walikuwa wamekaa ki family.
Naam.
Unaona makabila haya. Hiyo taratibu kuanzia watu mpaka sasa hivi wanayo. Kwamba sehemu wanaokaa wanataka wakae wao tu. Alafu sehemu wanaokaa lazima wapige uzio. Watengenezea ngome kwamba wao wako ndani, wewe huwezi kuingia. Kwa hiyo walikuwa wamejitenga katika
Anayeingia ndani yule ambaye anahusika
anahusika na wao au ana haja nao wao, ili mambo yao waweze kuyafanya kivyao vyao.
Sawa sawa.
Watu wana matatizo sana. Au walikuwepo katika mji huo. Kwa Mtume wa sallam tunasema anapoingia katika mji wa Yathrib, mji wa Madinatul Munawwara, Madinatul Rasul sallallahu alaihi wasallam, anakuta kuna tayari kuna matabaka kwamba hawa Aus na Khazraj tayari kuna kundi wameshaingia katika Uislamu. Kunasema kwamba amekuta kuna Waislamu.
Naam.
Sawa? Lakini katika hawa hawa kuna ambao bado hawajaingia katika Uislamu. So, sio kama nilivyosema mwanzo, si kwamba mji mzima uliingia katika Uislamu, hapana. Kuna waliobaki katika dini zao wakawa wanaingia wengine kidogo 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 kidogo. Wengine wakaingia kinafiki kama kina Abdullah bin Ubay bin Salul baadaye, lakini mwanzo mwanzo hawakuingia hapo. Kwa kuna kundi la Waislamu, kuna kundi la mushrikin. Sawa? Alafu kuna kundi la Mayahudi ahlul kitab. Kuna kundi la ahlul kitab, kuna mushrikin na kuna Waislamu.
Kuna Waislamu.
Kwa kila mmoja alipokea ujio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana yake maana Waislamu wenyewe walipokea kwa mahaba na kwa furaha na kwa mapenzi. Bali kuna wengine walipokea kwa chuki na kisirani kwamba
Tuje kutuvurugia huyu.
Shaja kuvurugia kile, kwa sababu kuna watu kuna mambo yao wanafanya. Na maana ujio Mtume utakuja kuharibu baadhi ya mipango yao ambayo walikuwa wameweka. Kama Abdullah bin Ubay bin Salul. Huyu bwana alikuwa ameandaliwa kuja kwenda kiongozi pale. Ilibaki kumtawaza tunasema.
Naam.
Kumvisha nini ile taji kwamba huyu sasa ndio kiongozi wetu.
Ndio anaingia Mtume. Kwa watu wakabadilika, sema maadamu anaingia huyu bwana,
hapo utawala hakuna.
Hapo utawala hakuna, tunamkabidhi huyu. Kwa hiyo bwana akabaki na chuki, na ndio maana akawa ni mnafiki, na maana aliingia katika Uislamu kinafiki. Aingie ili aweze kuharibu Uislamu akiwa ndani. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaingia, anakuta katika mji wa Madinatul Munawwara hali kama hii hapo.
Labda kutokana na muda, labda nadhani maelezo kidogo ni mazuri, lakini labda tupate mapumziko mafupi alafu baadaye tuweze kurudi tena.
Inshallah.
Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, hadi kufikia hapa tupate mapumziko mafupi kisha baadaye tutarudi tena.